Jambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Mamlaka za kikanda zimesema mnamo Agasti 12 ya kuwa Ukraini iko katika udhibiti wa makazi takriban 28 huko mjini Kursk nchini Urusi, wiki moja baada ya kuanzisha shambulio la kushitukiza katika eneo hilo la nchi ya Urusi. Akizungumza kwa njia ya video na rais wa Urusi Vladimir Putin kujadili hali inayoendelea katika eneo hilo, Alexei Smirnov, kaimu gavana wa Kursk Oblast, alieleza kuwa ni jambo gumu kwa sasa. Leo hii makazi takriban 28 yapo chini ya udhibiti wa maadui, alisema katika maoni yaliyoripotiwa na vyombo vya habari vya serikali ya Urusi, na kuongeza wavamizi walikuwa hadi kilomita 12 chini pamoja na mbio za kilomita 40 mbele. Jeshi la Ukraine lilianzisha uvamizi wa ghafla katika mpaka na kuingia Kursk Oblast Agasti 6 na kuleta vikosi vya kawaida vya Ukraine nchini Urusi kwa mara ya kwanza. Kauli hiyo ya Smirnov ni maoni rasmi ya kwanza kutoka kwa upande wowote kwenye hali ya udhibiti wa eneo hilo. Katika maelezo yote hayo, lakini hadi sasa bado haijawa wazi sio tu ni eneo gani vikosi vya Ukraini vinashikilia, lakini kama wanapanga kuchimba na kuimarisha mstari mpya wa mbele ndani ya Urusi au hatimaye kurejea mpakani. Ingawa viimarisho vinavyotumwa na Moscow vimeanza kuwasili kwenye uwanja wa vita, inaripotiwa ya kwamba Ukraine imeendelea kusonga mbele zaidi ndani ya mkoa huo wa Kursk nchini Urusi. Mamlaka ya Urusi imelazimika kutangaza ongezeko la hatua za kuhamisha raia kwenye wilaya kadhaa zinazopakana na Ukraini, ambapo Alexei Smirnov alimweleza Vladimir Putin ya kuwa watu takriban 121,000 kufikia sasa wamehamishwa na wengine 59,000 wanahitajika kuondoka katika maeneo hayo. Mapema kabisa siku ya Jumapili, siku ya Agasti 12, Smirnov alisema wale wanaoishi katika wilaya ya Belovezhsky iliyopo mpakani na Ukraini wanashauriwa kutolewa nje ya nchi, ambapo ameagiza Wizara ya Usafiri ya kikanda kuandaa usafiri wa ziada. Mabasi tayari yapo kazini katika maeneo salama, alifafanua hivyo Alexei Smirnov. Jambo kuu kwa sasa ni kuwaarifu mara moja wakazi wa maeneo yenye watu wengi kuhusu fursa kuondoka eneo hilo, kwani hujuma za Ukraine na vikundi vya kuchochea chuki viliripotiwa kuingia katika eneo la wilaya ya Belovezhsky usiku kucha mnamo Agasti 11, ambapo pia kwa mujibu wa mkuu wa wilaya hiyo Nikolai Buevi, kuonekana kwa kikundi hicho kulitokeza hofu kubwa katika wilaya ya Belovezhsky, na ametaja hali ya sasa kuwa thabiti lakini yenye wasiwasi zaidi. Na saa chache kabla ya kuhamishwa katika wilaya hiyo ya Belovezhsky kutangazwa, gavana wa Belgorod Oblast wa kuitwa Vyacheslav Gladkov alisema kuwa wakazi wa wilaya jirani ya Krasnoyaruzhsky wataondolewa kutokana na kuripotiwa kwa shughuli za jeshi la Ukraini katika eneo hilo. Mapema kabisa Agasti 9, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema ya kuwa inatuma vifaa vya ziada vya kijeshi katika wilaya ya Kursk Oblast ya Sudzha, kilomita 10 mashariki mwa mpaka wa nchi ya Ukraini. Chombo cha habari kinachodhibitiwa na serikali cha Urusi maarufu kama TASS kiripoti siku ya Jumamosi wiki iliyopita ya kwamba zaidi ya wakazi 76,000 wa Kursk walikuwa wamehamishwa kutokana na mapigano yanayoendelea katika eneo hilo. Na pia kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine wa kuitwa Alexander Syrskyi amesema vikosi vya Ukraine hadi sasa vinadhibiti takriban kilomita 1,000 za mraba katika mji huo wa Kursk nchini Urusi, ambapo mjadala huo wa Kiev ukiendelea hadi sasa siku ya saba. Alexander Syrskyi alimwelezea Rais Volodymyr Zelensky juu ya operesheni ya kukera huko Kursk kuwa hiyo inaashiria mara ya kwanza uongozi wa kijeshi wa Zelensky na Ukraine ulithibitisha moja kwa moja uwepo wa wanajeshi wa Ukraine kwenye ardhi ya nchi ya Urusi. Hadi sasa Ukraine imedumisha sera ya kunyamaza juu ya uvamizi huo licha ya mapigano yanayoendelea na Ukraine kusonga zaidi katika eneo hilo la Urusi. Kufikia sasa tunadhibiti takriban kilomita 1,000 mraba wa eneo la shirikisho la Urusi. Wanajeshi wanafanya kazi zao, mapigano yanaendelea hasa kwenye mstari wote wa mbele. Hali iko chini ya udhibiti wetu, nukuu fupi kutoka kwa kamanda Alexander Syrskyi. Volodymyr Zelensky amesema ameamrisha mawaziri wa Ukraine na huduma ya usalama ya Ukraine maarufu kama SBU kuandaa mpango wa kibinadamu kwa eneo la operation bila kufafanua zaidi.
Aidha, aliwapa jukumu maafisa hao na wanadiplomasia kuwasilisha orodha ya hatua zinazohitajika kwa Kiev kupata ruhusa kutoka kwa washirika wake kutumia silaha za masafa marefu kulinda zaidi eneo lao. Baada ya uvamizi kuingia Kursk Oblast, Marekani kupitia msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa John Kirby alisema ya kuwa Marekani haijabadilisha sera yake ya kuruhusu Ukraini kutumia silaha zinazotolewa na Marekani kulenga vitisho vinavyokaribia kuvuka mpaka zikiwa peke yao. Pia hata msemaji wa idara ya serikali Matthew Miller alisema ya kwamba uvamizi huo haukuwa umekiuka sera za sheria ya Marekani. Na pia rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alisema siku hiyo hiyo ya Agosti 12 ya kwamba operesheni ya Kiev katika Urusi huko mkoa wa Kursk ni janga kwa rais wa Urusi Vladimir Putin na vita vyake vya kiwango kamili dhidi ya Ukraini. Anwani hiyo ya jioni ya Zelensky ilikuja baada ya kamanda mkuu wa Ukraini Oleksandr Syrskyi kuripoti kuwa udhibiti wa vikosi vya Ukraini umejaza kilomita nyingi za mraba takriban 1000 mjini Kursk Oblast, huku uvamizi wao ukiendelea hadi siku 7. Kwa mujibu wa Volodymyr Zelensky, eneo hilo linaangalia maeneo ambayo Moscow ilianzisha mashambulizi dhidi ya Sumy Oblast mwa Ukraini, eneo ambalo limekuwa likikabiliwa na mashambulizi ya kila siku kutoka sehemu zote za mpaka. Kwa hiyo operesheni zao ni swala la usalama tu kwa Ukraini kuweka huru mpaka kutoka kwa jeshi la Urusi, rais huyo alisema hivyo.